Ya kupotoka watu kiimani wakati wa matatizo, watu wakaona Mwenyezi Mungu hawezi kuwasaidia. Wengine ni Waislamu wakaona kwamba maji ya upako na mafuta ya upako na unabii wa uongo ndio unaoweza kuwasaidia. Hapa ni mahala pa kutuliza sana akili zetu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man yunajikum min dhulumati albarri wal bahr, nani ambaye anaweza kuwaokoa nyinyi katika matatizo, yawe matatizo yamewatokea nchi kavu au yawe matatizo yamewatokea baharini. Yuko ambaye anaweza kuwatetea na kuwaokoa nyinyi wakati mnamuomba, iwe mwamuomba waziwazi au mwamuomba kwa siri, mwamuomba kwa unyenyekevu, mwamuomba kwa kujitupa na kumwamini. Mwenyezi Mungu asema hakuna anayeweza kuwaokoa nyinyi katika matatizo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukufu wa Islam, tuna matatizo makubwa hivi sasa, hasa hasa kwa watoto wa kike wa Kiislamu, na wengine wanaruhusiwa na wazazi wao, wengine wanaruhusiwa na waume zao, kwamba mume anamwambia mke wake, bwana, mimi naona bora uende huko kwenye upako bwana, kwa sababu naona mpaka sasa hivi siku zimeenda na mtoto hatujapata. Bora uende huko kwenye upako sijui na nini, kwa sababu naona tumetumia dawa nyingi na mpaka sasa hivi wewe hujapona haya maradhi uliokuwa nayo. Uislamu anatoka kwambia, oh, Mungu ndo huyo huyo anayeombwa, acha mimi niende kule nikaombewe. Ni kukufuru, ni kukufuru. Tunawatanabaisha waalimu wenu, maimamu wenu, mashehe zenu. Sisi ndio wajumbe wa Mungu kwenu katika zama zenu. Msipotusikiliza mtakwenda kuchomwa, na sisi itakuwa hatumo katika dhima. Tumewaeleza, hakuna mtu mwingine atakayekuja kuwaambia zaidi ya sisi. Sisi ndio Mwenyezi Mungu ametutuma kwenu nyinyi Waislamu, na tunawaambia kwa maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, haya ambayo kwamba twayasoma. Hakuna wa kutuokoa katika matatizo, katika huzuni, si tumeelewana? Katika shida, katika maradhi, katika misukosuko, isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna maji ya upako bwana, hakuna mafuta ya upako, hakuna unabii, ni uongo tu. Hakuna maombi sijui nje ya Uislamu. Sisi ni Waislamu, tuwaachieni watu mambo yao, yaacheni mambo yao. Kukuta leo wamejaa pale watu na kanzu na kofia, Waislamu wako pale. Mi tangu nianze kuja hapa, haki ya Mungu vile napata nafuu na hivi na hivi, naona kuna maendeleo. Maendeleo yapi? Mbona hendi huyo nabii Muhimbili akaenda akawaombea wagonjwa wakatoka, hizo hela za matibabu zikaingizwa kwenye mambo mengine. Siende na hayo maji akawapake tu pale kwenye mawodi. Haya jamani, nimekuja na maji ya upako, watu wa kansa nyote nyanyuka, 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 ondokeni, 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 ndeni zenu, hamna kansa hapa, nimewaponya. Mbona hendi? Watu wanapata tabu mahospitalini. Mtu anadhulumu tu bana pesa za watu. Uislamu watu bwana watoka kabisa bwana. Limefanyika kongamano Dar es Salaam hapa la watu kuombewa uwanja wa Taifa la hayo maji ya upako na mafuta ya upako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi vile watoto wa Kiislamu, vijana wa kiume na wa kike, watu wametoka kwenye majumba na mabaibui wamejificha sura, watu wanakwenda uwanja wa Taifa, ambiwa kuna maombezi, kwamba watu wamechanganyikiwa. Islamu sisi tunasema bwana, zafanyika dua misikitini kila baada ya swala, watu waswali tu swala ya jamaa, tuombe dua. Waislamu hawataki, Waislamu hawasikilizi mashehe wao. Ukiwatangazia Waislamu, jamani, kuna dua hapa baada ya magharibi, basi watu wakutane. Huu mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuletea, kuna mikesha katika misikiti, watu waomba. Waislamu hawakai katika dua misikitini, dua za kweli, dua za kuomba Mwenyezi Mungu wa haki, ambaye ndio mwenye kuwaokoa watu katika matatizo. Waislamu hawataki kabisa mambo hayo, lakini wako tayari kutapeliwa na kunyang'anywa mpaka imani zao.
Maana ile kunyanyuka yeye akaenda huko kwenye mambo ya upako ni kwenda kunyang'anywa imani yake. Hauwi Muislamu wakati ule, wewe umeritadi, umetoka katika Uislamu kwa ijmai ya wanawazuoni, kwa ijmai kwamba Muislamu umenyanyuka umekwenda kwa watu wasiokuwa Waislamu kwamba njoo tu, njoo hata wewe. Mbona wao hawaji huku kuja kuombewa? Wao ushawaona wako misikitini wamekuja kufuata dua zetu. Kwa nini sisi tuwaone wao wana dua? Walikuwa na dua tangu lini ya kujibiwa? Walikuwa na dua tangu lini? Hebu waletwe hapa sisi tuombe dua, tusome dua kwamba yeye aombe Mungu sisi tufe na sisi tuombe yeye afe, tuone atakaye kufa kweli nani. Qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kafirin. Mungu anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno haya Mungu ameyapenda, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anabishana na Mayahudi, anawaambia nyinyi hamna pa kuomba mkajibiwa, hamna. Mimi nawaambia hamna. Taalau, siku moja njooni, nadu abnaana wa abnaakum, sisi tulete watoto wetu na nyinyi mlete watoto wenu. Wanisaana wanisaakum, sisi tulete wake zetu na nyinyi mlete wake zenu. Wa anfusana wa anfusakum, sisi tuwepo wenyewe na nyinyi viongozi wa Kiyahudi na Kinasara muwepo wenyewe. Thumma nabtahil, halafu tulaaniane. Fanaj'al la'natallahi ala alkafirin, tumuombe Mwenyezi Mungu aishushe laana kwa wale ambao ni waongo kati yetu. Mungu tunakuomba leo tuko hapa, mlaani yule muongo kati yetu sisi, halafu tunyamaze kimya tusikilize laana itashuka wapi. Maneno haya Mungu ameyapenda ya kishujaa Mtume Muhammad aliyasema, yani mwisho kabisa wa mjadala. Mungu akayasajili, hivi sasa ni Qur'ani tunaisoma. Tena Mungu mwenyewe ndo alomfundisha mtume wake, amwambia sema, waambie hivi, usibishane nao, waambie kama wana mahali wao wanaomba watajibiwa, waambie basi na wewe una mahali unaomba. Sasa tuombe dua ya kuwapizana, tutazame ni wapi patakapoyumba, wapi patakapoathirika, kama watakubali mkutano huo. Islamu leo wanayumba bwana. Wallahi jana kidogo nafsi yangu initoke, ananipigia simu mama mmoja, ananieleza, ananiambia Sheikh, nimeona kwenye clip hizi clip wanazozirusha hawa ndugu zangu, sasa nimekuona bwana, nikatafuta. Wallahi mimi mume wangu ndo aloniruhusu, ananiambia kwamba niende huko nikaombewe, ananishtakia yule dada. Wallahi alazim, niko msikitini na hii ni mashafu nimebeba. Sasa mume wangu ni Muislamu na tumeozeshwa ndoa yetu ya Kiislamu na nini, lakini yeye ndo amekuwa ni mshawishi mkubwa kuniambia mimi niende. Wallahi mimi nimeenda huko kuombewa mwaka mzima nimeenda, mpaka nimesikia yale maneno yako, kumbe haifai Sheikh. Sasa mimi namuuliza mume wangu, namwambia vipi, kwa nini unaniambia hivyo? Ananiambia basi umefikiri kitu kizuri, ngoja kwanza na mimi nitakujibu. Ukosefu wa imani wa kiasi gani? Kupoteza dini kwa kiasi gani huku, utukufu wa Islamu. Simaanishi kuligeuza darasa ni mawaidha. Tuko darasani tunajifunza Qur'ani, lakini tunajifunza Qur'ani na maana yake. Sawa? Sio kwamba tunajifunza kama vile tunafanya mtihani kesho kutwa tujaze majawabu. Tunajifunza Qur'ani na maana yake tukatumie kwenye maisha yetu ya kila siku. Ndo darasa zangu mimi. Darasa zangu mimi iko aina zote mbili. Nafundisha wanafunzi wangu hao kwa ajili ya mitihani, lakini nafundisha kwa ajili ya kupambana na maisha. Mwenyezi Mungu asema hakuna wa kutuondolea matatizo yetu sisi zaidi ya yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo sisi ni Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna iman. Sawa? Umepata matatizo yoyote, chukua udhu, swali rakaa mbili, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umejiona unajisikia kuombewa dua, sisi tunasema kuombeana dua kupo na hadithi zipo. Watafute mashehe, mtafute Muislamu mwenzako, mtafute mtu mwenye ismu ya iman, tafuta mahala patakatifu, ni msikitini, ni Maka, ni Madina, ni wakati kama huu watu wamefunga mwezi wa Ramadhani, fanya dua nyumbani kwako, muombe Mwenyezi Mungu akuondoshee matatizo yako. Mambo yote yataondoka, bora wewe mwenyewe uwe na yaqini. Ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Muombeni Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa mna yakini kwamba atawajibu, kila shida iliyokuwepo itaondoka. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu inshallah awaondoshee Waislamu matatizo yote waliokuwa nayo, wagonjwa wapone, waone nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa baraka ya mwezi huu wa Ramadhani, wenye matatizo ya aina yote Mwenyezi Mungu atuondoshee. Mwenyezi Mungu atupe kila kheri. Mwenyezi Mungu azithibitishe imani zetu zisiyumbishwe na mashaitani hawa, shayatini al-insi wal jinni, mashaitani watu na mashaitani majini walioibuka kwa ajili ya kuhujumu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.